Haleluya. Kwa hiyo matunda mbalimbali, ni muda sina, ningekuwa nina muda kama wa siku mbili ningeeleza matunda mbalimbali. Nilikuwa nataka kuyapekua kwa sababu tunaishi nchi iliyobarikiwa, ina matunda karibu ya kila aina. Lakini watu walio kanisani wengi hawali matunda. Hata wiki hii tuangalie tu kwa ishara ya mkono, ni wangapi wamekula aina tatu ya matunda wiki hii? Aina tatu. Nyosha tu mkono wako vizuri juu. Mmoja. Aina tatu tofauti, si mara tatu, aina tatu tofauti ya matunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kama 10, 11 hivi. Wale wengine mlikula moja, wengine zero kabisa. Tena watarajia kuwa na afya nzuri. Sasa kiroho ni hivi. Ikiwa wewe utakuwa mbali na ushirika, ujue hauli matunda. Kwa sababu haya matunda ni kwa kufaidiana. Haya matunda ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tunda lako linahitajiwa hapo kwa ushirika. Na kuna mtu aliye pale kwa ushirika, unahitaji tunda lake. Kwa hiyo kama tuna ushirika siku tatu ama mara mbili kwa wiki, mpendwa, jua kwamba ninaenda pale kwa ajili ya tunda la afya yangu ya kiroho. Si kupiga makofi, si kawaida, si mipangilio ya kidini ya kanisa. Hii ni mipangilio ya kiafya kwa ajili yako kiroho. Basi msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Maana kwa kufanya hivyo wengine wamefanya nini? Wengine wameanguka, wengine wameingiwa na roho ya uchungu, wengine wamerudi nyuma kwa sababu ya kujitenga na ushirika. Maana kila tunda lina faida, kama hiyo tumesikia ya kinga, kama ile tumesikia inasaidia usagaji wa chakula katika tumbo lako. Kuna tunda kama mama yule alivyosema linasaidia macho. Kuna inayosaidia mifupa yako. Kuna inayokupatia madini kama chuma, madini ya chuma, iron, calcium katika mwili wako. Kiroho ni vivyo hivyo. Kuna madini, kuna viungo ambavyo unapata katika tunda, na hayo matunda haunayo wewe. Wewe unayo ya watu wengine. Yaani wewe unahitaji. Nisikize, nimekuambia mchungwa hauli machungwa. Hauwezi kula matunda yako mwenyewe. Matunda yako ni ya mwingine, na yule mwingine ana matunda kwa ajili yako. Usisahau hiyo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya muda, Yesu alizungumza katika Yohana 15, hiyo mnaijua, tuna haja ya kuirudia. Mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima, nanyi ni matawi. Kila tawi ndani yangu akaelezea, lizaalo na lisilozaa akaelezea. Kisha katika mstari ule wa 5 akasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Ile mstari wa kwanza anasema mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima. Haisemi na nyinyi ni matawi. Nyinyi mnatajwa katika mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima. Sasa iko wapi? Mimi ni mzabibu, mstari wa 5. Nani, hebu leta mstari wa kwanza tuone inasemaje. Mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Haya, unaona? Alafu mstari wa 5 ndio tunatajwa sisi. Mimi ni mzabibu, ninyi matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Nataka kuonyesha kitu cha haraka. Israeli hapa Yesu akisema mimi ni mzabibu, nataka ujue alisema hivyo kwa sababu alikuja kwa walio wake. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 10, 11, 12. Alikuja kwa walio wake, bali wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika ama kuitwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa Yesu huyu anakuja kama mzabibu wa kweli, lakini Mungu alikuwa ameweka mzabibu katika Na mtu aniandikie, Asha uwe makini, niandikie au watu. Mzabibu, Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Mungu alikuwa ameweka mzabibu mwingine. Mkono wa haraka tuendelee. Naam. Kwa sauti kubwa. Mwanadamu ni sawa mwanadamu, lakini mwanadamu yupi? Hujapata? Ndio. Hapana. Roho Mtakatifu si mwanadamu. Mwingine wa mwisho. Ndio. Adam? Hapana. Jibu ni Israeli. Israeli ndio ulikuwa mzabibu wa Mungu. Alipochagua Abraham akamtoa katika Uru ya Ukaldayo, nchi iliyokuwa ya watu wanaotoa sadaka za wanadamu, nchi iliyokuwa kule Mesopotamia, nchi iliyokuwa ni nchi ya ibada za sanamu. Mungu akamtoa mtu anaitwa Abraham na akamtoa ili apate kuanzisha naye kizazi ambacho ndicho mzabibu. Lakini tunaona katika Yeremia, ukiangalia Yeremia utagundua ya kwamba huu mzabibu ambaye ni Israeli, ukitazama kitabu cha Yeremia mlango ule wa pili utagundua kwamba mzabibu huu ulifeli Mungu. The vine that God had chosen, which is Israel, failed him. Ulitoka katika njia, ukapotoka, ukaenda kinyume, ukakosa kuzaa. Kwa sababu, nisikize kwa makini, sikiza kwa makini sana, nisikize kwa makini. Mungu kusudi lake la kuweka mzabibu unaoitwa Israeli ilikuwa hii. Jambo la kwanza, ajidhihirishe kupitia Israeli, ama kwa lugha nyingine, Israeli imdhihirishe yeye kwa watu wa dunia. Kwa kizungu nasema to manifest him to the world. Yaani ulimwengu ulikuwa haumjui Mungu wa kweli, lakini Mungu akachagua mzabibu unaoitwa Israeli ili kupitia huu mzabibu watu wa ulimwengu wapate kujua huyu Mungu wa kweli, lakini wakafeli. Jambo lingine, Mungu alichagua mzabibu unaoitwa Israeli ili kusudi wadhihirishe, kwa kizungu anasema his splendor, utukufu wake, mng'ao wake, ukuu wake. Lakini ulimwengu na mataifa hawakuweza kuona ukuu wa Mungu kupitia Israeli. Kwa nini? Walishikamana na mataifa, wakafuata njia za mataifa. Kuna sababu nyingi ambazo zilifanya Mungu achague Israeli idhihirishe utukufu wake, idhihirishe uweza wake, to manifest his power, his glory. Na kuna neno lingine zuri nalipenda kwa Biblia, inasema wapate kuzitangaza shuhuda zake, so that they may speak forth, they may preach forth, they may tell forth his testimonies, shuhuda zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo mzabibu ulipaswa kuwa, lakini sasa hakuna watu wanabarikiwa. Sasa wanasema mimi ni mzabibu wa kweli, mataifa watakaounganishwa na mimi, ile faida wangelipata kutoka kwa Israeli imeondolewa. Kuna shifting. Usikii nasema nini? Ninasema hivi ya kwamba umezoea kuangalia Mungu akitumia watu kubariki wengine. Kuna shifting inafanyika. Mungu atakutumia wewe kubariki wengine. Ninasema leo moyoni mwangu niseme kitu na mtu hapa ya kwamba Mungu alikupa vingi ili watu wengi wapate vitu kwako, lakini ukazuia. Kuna shifting inayofanyika. Mungu sasa ataanza kuwapatia na wengine ambao wanaweza kuachilia kwa wengine. Sio mimi, ni hapa, ni maandiko haya yanasema kwamba Israeli walipewa vingi ili wengi wafaidi kutoka kwao, lakini wakazuia vikawa vyao. Sasa Mungu anasema sivyo, ninapatia mtu mwingine sasa ambaye kila atakayeunganika naye atapata. Tunaona kila mahali alipoenda, maandiko yanasema alitenda mema. Lakini mahali Israeli walioenda waliabudu miungu. Nisikize kwa nini Mungu Amekuwa akikutayarisha kwa muda. Umekaa chini kwa muda. Mwaka ujao hautakaa chini. Maana kuna mwingine tulidhania ndiye, kumbe siye. Tunatubu kwa sababu ya kukosea. Sasa tutakosea. Maana kumbe yule anaonekana siye ndiye. Yule ambaye haonekani anaweza kuimba ndiye mwimbaji. Yule ambaye haonekani anaweza kutoa ndiye anatoa. Yule ambaye haonekani anaweza kununua mlango wa kanisa. Geukeni angalia kule nyuma hapa. Ule mlango ni wa lini? Ule mlango ni wa lini? Yaani si wa lini, ni wa lini? Hakukapindi. Alitengeneza ule mlango ndiye anaweza kutengeneza mlango kama huo peke yake. Hamna mtu anaweza kutengeneza mlango mwingine bora zaidi. Ndio maana nimesema kuna shifting. Kuna mtu ambaye hajulikani na hao hata kama kujulikana, ataleta mlango wa aluminium mzuri utabandikwa pale, mlango ambao hata tukiweka pale air condition hewa haitoki. Kuna baba hapa ameingia na amejisunda, wanasema Kiswahili cha huko Nairobi. Amejisunda karibu na kifeni kama haitapigwa na baridi. Mbona ulete feni? Mbona ulete air condition? Angalia hii madude yazunguka. Bishop aling'ang'ana baba huyu hata sijui aliyatoa wapi. Kwa nini nauliza jamani? Haya, tuacheni hiyo ya kupuliza. Tuacheni hiyo. Basi kale kadogo kako hapa karibu na wewe. Kale kadogo kanafanya hivi. Kizungu kanafanya hivi. Kanafanya hivi kizungu. Kanapika watu wachache tu hapa. Hapo pia atawashinda ndugu. Na una mbili kwako. Una moja sitting room, una nyingine bedroom, nyingine hata unataka kuweka chooni. Ninazungumza vitu vya kweli. Kuna mtu anataka kuweka chooni, anasema siku hizi kuna joto sana hata humo chooni. Anataka kuweka air condition hata akiingia mle ndani asisweat. Anaenda kuoga tena hataki kusweat. Kale kaudude ni shilingi ngapi? Kale kaudude kama 1800, tukapatia 2500. Kule kwako kanisani wamenunua. Si wacha hayo madude, usinionyeshe huku juu. Hizi ni propeller za helicopter, tunataka tuziachane nazo hizi. Hata ile ofisi yako niliona ile wapigwa na majoto tu wasweti washirika wako. Vile naenda Nairobi ningetafutia kificho kizuri cha mpera hakikatiki haraka. Kisha ni wewe tulikuja kutia mafuta. Ni wewe. Washirika wako wapi? Simama kama huyu baba. Haya, wameondoka, hauna washirika tena nyumbani. Ama hawajaja? Hawajaja eh? Hawajaja. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata umetembea peke yako. Umetembea peke yako. Yule mbebaji mkoba yuko. Yuko kazini. Wakija muambie. Muambie nimesema hiyo ofisi ipate feni. Na nitaenda huko na baba huyo. Tumtie mafuta. Akitoka nyumbani vile ameng'ara hivi, ana sweat kama vile inatoa majasho hivi. Na yuko ofisini hata hafanyi kitu. Afadhali mimi nahubiri. Hata atoa majasho na yuko ofisini. Oh, ninajua vile unafikiria. Wewe nimekuona vile unafikiria, wewe uliye na miwani. Unafikiria hivi, yaani tumnunulie feni na mimi uko kwangu hata sina. Hivyo ndivyo unafikiria. Nyosha mkono wako juu. Sema Baba. Sema Baba. Sema Baba. Wakati umefika. Wakati umefika. Nikuzalie matunda. Nikuzalie matunda. Sasa Baba, nisaidie yale matunda nitakapokumbushwa, tia hukumu ndani ya moyo wangu ya kufanya jambo Mungu akubariki. Weka mkono chini. Tunda la kwanza ambalo unatakiwa kuzaa kwa haraka hii, Yohana 4:36, ni kuvuna nafsi. Sema kuvuna nafsi. Soul winning, ama kwenda kutafuta waliopotea, ni moja wapo ya matunda ya ufalme wa Mungu. Swali, umeokoka kwa muda gani? Swali ya pili, unafanya nini na wale ambao hawajaokoka? Umeleta watu wangapi? Umehubiria watu wangapi? Sawa, haujaweza hata kumwombea toba. Umekaribisha wangapi? Basi kule kukaribisha tu, umekaribisha wangapi? Nina hakika hapa kanisani yawezekana haujakaribisha mtu mmoja. Kanisani kwenu pale umetoka haujakaribisha hata mtu mmoja, lakini nyumbani kwako mwaka huu kumeingia watu wengi sana uliokaribisha na ukagharamika kwa ajili yao, wakala wakanywa, wengine wakaoga. Lakini nyumbani mwa Bwana umekuwa dhaifu kukaribisha watu. Hauna matunda katika nyumba ya Mungu. Tunda la kwanza unaotaja ni la kuvuna nafsi. Sema amen. Sema amen. Ni watu wangapi umezungumza nao kuhusu Yesu? Ninajua mama, ninajua baba, umezungumza na watu wengi sana kuhusu biashara. Umezungumza na watu wengi sana kuhusu merry-go-round. Umezungumza na watu wengi sana mambo mengi kuhusiana na nyumba yako na shida zako. Swali, umezungumza na watu wangapi kuhusu uzima huu wa milele na hukumu ambayo inakuja? Nimesema kitabu cha Yohana 4:36. Kuna mtu amepata? Iko pale. Inasemaje? Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Haleluya. Naye avunaye hupokea mshahara. Ndio maana kitabu cha Danieli kinasema waongozao watu kwa haki watang'aa kama nyota. Wanaongoza watu kutoka katika dhambi, maasi, uovu na kuwaleta kwenye haki watang'aa. Mpendwa, kwa nini haung'ai? Ni kwa sababu haujajua siri ya kung'aa ni kuleta watu. Haung'ai kwa kuwa na vitu, unang'aa kwa kuwa na watu. Narudia tena, vitu havitakung'arisha, watu watakung'arisha. Mimi husema siku zote, asiye na watu kama marafiki, ama asiye na wingi wa marafiki, hata kama hana kitu ama ikiwa ana vitu, yeye ni fukara kushinda fukara wa fedha. Aliye na watu na wingi wa marafiki, hata kama hana kitu, ni tajiri kuliko yule tajiri aliye na mali bila watu. Utajiri wa mtu ni watu. Una marafiki wangapi? Umeleta watu wangapi? Ni wangapi wanaweza kuhesabiwa wakapanga laini nyuma yako na wakasema, kama si huyu, kama si mama huyu, kama si kijana huyu, ningelikuwa jela, ningelikuwa nimekufa na ukimwi, ningelikuwa nimeuawa kwa ujambazi. Ni wangapi ambao wanaweza kusema nilikuwa ninaozea hospitali, nilikuwa nimeachwa hata na watu wa kwetu. Kama si hawa wapendwa waliokuja hospitalini kuomba na wakakutana nami, mimi singekuwepo. Lakini siku ile walipoomba, Mungu aligeuza hatima yangu. Ilikuwa ni ya kuangamia, Mungu aliigeuza na Mungu akanipa uzima. Ndio maana leo ninashuhudia. Ni wangapi wanaweza kusimama kanisani wakashuhudia kazi njema uliyofanya ya kuwaongoza na kuwatoa kwenye mateso? Tufurahia na kushangilia. Jambo la pili, kwa haraka kwa sababu ya muda, matunda ambayo unapaswa kuwa nayo, matunda ya vipawa. Wafilipi 4. Ukisoma Wafilipi 4 Inasema tunda la vipawa. Vipawa kwa kizungu nasema gifts, zawadi ambazo unatoa kwa watu. Mimi nimeenda nyumba nyingi nikakuta t-shirt nzuri imewekwa ni duster. Hata ikishafuta chini ikianikwa, unapiga mahesabu, ile t-shirt inaweza kuwa nguo ya mtoto fulani, inaweza kuwa nguo ya kijana fulani, inaweza kuwa nguo ya mlevi fulani. Si lazima tubariki watu wa kanisani, hata pale kwenye mangwe tunaweza kukusanya hizo nguo na tukapeleka tukawapatia. Lakini wao wameifanya duster. Kuna vifurushi la nguo tangu mwaka juzi umelifunga kwa gunia, unataka kufanya nini? LOS. Hata nisiseme hivi. Lakini wacha niseme hivi kwa lugha rahisi. Ukiingia nyumba za wachawi na washirikina, kuna mirundo ya magunia huwa wanafunga hata hujui nini iko ndani. Saa zingine ni vitambaa, viraka na nguo za watu. Ela wewe, tusiende huko. Hizo nguo unafunganya kwani unazifanyia nini? Ama unataka kuzifanyia nini? Ela ni za mwanao, ela ni zako kweli, ela ni za mumeo. Mbona umezifunga kwa gunia? Wataka kuzifanyia nini? Wataka kupeleka wapi? Ah, okay, nimekumbushwa. Wamama hukusanya kisiri wakapeleka kwao, wakapelekea watu wa kwao. Sema kama sivyo. Baba ndiye ananunua, mama anakusanya. Hata unashindwa ile nguo fulani ilienda wapi? Iliyo kwa gunia. Wewe nenda kacheki ile gunia limefungwa limewekwa wapi? Na viatu unashangaa, nilinunulia huyu mtoto viatu pia fulani, sioni hizo pia zingine. Alikusanya akaweka kwa gunia. Sio apeleke church, sio apeleke maskini, sio apeleke walevi, sio apeleke wahitaji, apeleke kwao. Wamama wamekasirika, wacha niende kwa kina baba. Akina baba pia nyinyi mnakusanya. Wababa wanafanya hivi, ngoja niwaonyeshe kwa mnakusanya. Baba anapitia na kule sokoni, yeye hafungi furushi. Anapitia na kule sokoni, anaokota, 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 anaokota. Anasema nifungieni vizuri, napotea mtu wa boda boda. Nimetoka huko maana wanataka kunipiga mawe. Anapatia mtu wa boda boda, zapitishwa mpaka kwa dadake, dadake naye mpaka kwao. Hebu kando. Wewe, kwa mama tupeni mawe. Kwa mama anasema ukweli. Sisemi ni vibaya, lakini nauliza, ndani ya nyumba ya Mungu kuna matunda gani unazaa ya vipawa? Ni nani umempa kipawa kanisani? Ni nani umewahi kununua nguo kumbariki? Ni mtoto yupi ambaye umempatia zawadi pale katika mtaa jirani zako hata hawaelewi na watakutambua wokovu wako? Kwa nini? Kwa sababu ule wokovu wako hauna matunda. Umubinafsi, umchoyo, umgumu. Si wewe yule ambaye hakuja. Sema matunda ya vipawa. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie nikawe mtoaji wa vipawa. Kusanyeni fedha mnunue matunda. Shimo la Tewa iko hapa tu kando yenu. Boston jela watoto iko hapa. Kuna watoto wamefungwa pale hawatembelewi na wazazi wao. Kama hamjui hizi jela za watoto, kuna watoto hufungwa na mzazi haruhusiwi kwenda pale, kwa sababu yule mzazi labda walikorofishana na yule mtoto ndiye alileta kile kisanga. Sasa haruhusiwi kwenda kabisa. Mtoto anakaa, naona wazazi wengine wakija kwa muda kuona wale watoto wengine. Huyu mtoto haoni mtu wa kwao, wacha akuone wewe ndiwe mtu wa kwao. Kwa nini tunataka kupanua hili kanisa? Hatupanui hili kanisa kwa sababu ya injili za crusade peke yake. Tunapanua hili kanisa kwa sababu ya watoto walio hapa Shimo la Tewa, hapa Boston. Tutaenda, wataokoka, watakuja hapa. Tutaenda prison, wataokoka, watakuja hapa. Tutaenda hospitali, watapona, watakuja hapa. Tutaenda hata maternity kwa wale ambao wanataka kuzaa, na tudai akizaliwa huyu ni wetu.
Pangwa. Hukusikia nimesema nini? Kama hujajipanga utapangwa. Sasa kile ulikuwa umepanga Christmas hii, nenda na ujumbe huu, ufungue moyo wako. Kama ni mama umeolewa, kama ni baba umeoa, nenda uzungumze pamoja na mwenzio. Kama ni mzazi hapa, zungumza na wanao, sema Christmas hii tutagawanya zile fedha huwa tunatumia, tunataka kufanya huduma ya kupeana vipawa. Unaweza kupeana moja kwa moja ama ukapitishia kanisani, watumishi wa Mungu kanisani wakachagua ni nani Christmas hii hana mpango wowote, twende tutume watu. Haleluya! Achana na hiyo, tuangalie tunda lingine, maana muda wangu umeisha. Nitakwambia kwa haraka hizi mbili. Tunda la nne na la tano. La nne ni Waefeso 2:10, ni tunda la matendo, matendo mema. Waefeso 2:10. Tunda la mwisho ni tunda la ulimi wako, Waebrania 13:15. Tunda la maneno, tunda la matamshi. Hapo ningekanyaga kama dakika 10, kwa sababu ninajua uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi wako. Unaua ama unapeana uzima? Unaua na si wengine, hata wewe mwenyewe kuua mambo yako, kuua mipango yako, kuua maono yako. Unasema nini juu yako mwenyewe? Unasema nini juu ya mwanao? Unasema nini juu ya mumeo? Unasema nini juu ya mkeo? Unasema nini juu ya kanisa? Unasema nini juu ya ushirika? Unasema nini juu ya wamama? Unasema nini juu ya vijana? Unasema nini juu ya waimbaji? Unasema nini juu ya viongozi? Unasema nini juu ya mtaa huu? Unasema nini juu ya kanisa hili? Kama unatamka kinyume, utavuna kinyume. Kwa sababu ya muda, wacha niruke kidogo. Mnakumbuka katika Injili ya Mathayo ama kitabu kile cha Mathayo, mnakumbuka Yesu alisema maneno machache. Mathayo, andika tu, sitasoma. Mathayo 22, 22, 12 kuendelea. Namalizia hapo. Unakumbuka yale maneno Yesu aliyosema? Alitoa mfano akasema, Mathayo 22, akasema bwana mmoja aliandaa karamu, sherehe ya harusi, na watu wakaalikwa na wakaja. Watu wakaja vizuri. Wazungu wanasema the attendance was good. Kisha katika kutembea kusalimiana na watu katika sherehe, yule bwana akamuona mtu mmoja aliyekuwa ameingia katika ile sherehe, lakini hakuwa na vazi rasmi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Pale ile neno liko pale la Kiswahili, kwa Kigiriama ama Kigiriama anasema kama ninajua kidogo, akadangalazwa. Nasema hivyo? Akadangalala, akadangalazwa. Nataka neno la Kigiriama. Ada?
Wadangana.
Basi hilo ndio nilikuwa nataka. Yaani akapigwa na butwaa, hana la kujibu. Amemaka. Hiyo ndio namalizia nayo. Ndani ya kanisa kuna kuzaa matunda, lakini nisikize. Tumevaa mavazi rasmi. Na nazungumza na mtu hapa. Nataka upone. Mama, tuna kamila ketu. Wakati wa sifa na kuabudu, wamama huja huku mbele wakidensia Mungu. Hiyo ni ya kweli. Kumeingia mama ni mgeni chachi hii, lakini amekuja na vazi tofauti na letu. Nakuuliza mama, kati ya sisi uliotukuta na wewe ni nani anapaswa kubadilika? Mbona watusukuma sukuma mama? Watusukuma tuache watusukuma tubadilike, na wewe ndio umekuja mmoja na vazi lake moja, sisi ni wengi na mavazi yetu mengi. Ni nani Kamati ya wazee. Nazungumzia kiongozi ndani ya viongozi ambaye ni mmoja amekuja juzi, lakini amesukuma ngwiji sana. Yaani yeye kazi yake ni kutaka sisi ambao ametukuta na mila yetu ya CCM na tamaduni yetu ya CCM tubadilike. Ni wewe uje ubadilike. Swali ni hilo, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Hata siombi Mungu awabariki. Muwe na kongamano jema, Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki na Mungu amalizie pamoja nanyi kwa njia iliyo ya nguvu. Amina.
Amen. Tuongeze makofi kwa Bwana